Mkataba wa kupinga aina zote za ubaguzi kwa wanawake wa mwaka 1979 pamoja na mkataba wa nyongeza wa haki za wanawake wa Afrika au kama mnavyojua Maputo Protocol ambao wenyewe umesimamia. CEDAW haijaongea kuhusu masuala ya mila na desturi, lakini Maputo Protocol ikijua ni tatizo kubwa hasa kwa nchi zetu za Kiafrika imesema kabisa kuhusu masuala ya mila na desturi. Na kama mnavyoelewa, mwezi Aprili tarehe 25 Tanzania ita hosti mkutano wa Afrika wa ukeketaji. Kwa nchi zote za Afrika zitakuwepo hapa Tanzania, tutakuwa Arusha ukumbi wa ACC. Serikali yetu bado inafanya, tuko kwenye maandalizi ambao nchi za Afrika zitashiriki katika kuingia mikakati mipya ya wanachama wote wa nchi za Afrika jinsi ya kupinga ukeketaji. Kwa hiyo mnavyoelewa, ukeketaji sio swala la Tanzania peke yake. Kwa mfano Somalia, wao ukeketaji wao ni wa tofauti kabisa. Wanashona viungo vya asili vya mwanamke, unashonwa. Yes, unashona kabisa kwa sindano ili usiweze kufanya tendo la ndoa mpaka pale utakapoolewa. Kwa hiyo unaachiwa tu sehemu ya kuweza kujisaidia na kufanya haja zingine kwa mwanamke ikiwemo hedhi. Kwa hiyo baada ya hapo siku unaolewa ndio unafumuliwa. Na ni maumivu makali sana, kwa sababu nilishakutana na muhanga, ni maumivu makali sana, ni kitendo kinachofanyika kwa siri sana. Sisi tunaelewana, kwa siri sana. Nafikiria ana maumivu na anafanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, na yale maumivu ya kufumuliwa, na ni kitu kinafanywa na daktari, sio kwamba ni kitu kinafanywa na hawa ngariba kama kwetu. Kwa hiyo mjue kwamba ni tatizo la Afrika nzima, sio tatizo la pekee. Hata kule Asia wanafanya hizo mila. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tupige kelele kuweza kukomesha kitendo kama hiki. Na hapa mnajua Tanzania pia tuna Wasomali. Kwa hiyo mnajua pia wanafanya vitu kama hivyo. Kwa sababu hao watu niliokutana nao ni Wasomali wanaoishi Tanzania wenye uraia wa Tanzania. Sio kwamba nilienda Somalia, hapana. Tunaomba mtandao, tunaomba serikali kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji. Najua wengi wanaharakati wa haki za wanawake tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sheria ya ukatili wa kijinsia nchini au sheria ya ukatili wa majumbani, ambayo ukeketaji pia ni umoja wa ukatili ambao uko kwenye aina ya ukatili wa kimwili, ambao tunatamani tuwe na sheria ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji uweze kuhusishwa kwenye sheria. Kuwe na sheria kabisa inayozungumza masuala ya ukeketaji. Lakini kurekebisha sheria ya mtoto pamoja na kanuni ya adhabu ili kuongeza adhabu katika makosa ya ukeketaji katika kifungo na faini. Ni tendo la kusikitisha, lakini mtu anaambiwa unaweza ukalipa faini au kifungo. Lakini maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi. Sheria yetu inamtaja tu ile ngariba ndo anakamatwa mara nyingi, lakini tunataka hadi wale wanaoshiriki kusherehekea hizo sherehe. Unajua kuna ile tunasema nani accomplice kwenye kosa, kwamba kashiriki, si ndio? Mtu kaua huko, kamuua mkewe, kaja kujificha kwako, na wewe unahusishwa kwenye nini? Kwenye kosa. Kwa hiyo tunataka hata ukeketaji iweze kuwa hivyo. Wazazi wanachangia sana kulazimisha vitendo vya ukeketaji. Wazee wa mila ndio wanaotangaza misimu ya ukeketaji na kuendelea kushawishi jamii kwamba ukeketaji ndio kitu kinachotakiwa kufanywa na jamii kwa ujumla. Lakini mtandao tunapendekeza viongozi wa ngazi za juu katika nchi yetu kujitokeza waziwazi na kuunga jitihada zinazoendelea na kutokomeza ukeketaji. Jamani, ukienda Mara hadi waheshimiwa wabunge kule hawakusapoti. Wanasema sisi hatuwezi kuongelea haya maswala, ila hatuyapendi, lakini hatuwezi kufanyaje? Kuongea, kwa sababu wanaogopa watafanya nini? Watakosa kura. Kwa kama viongozi ambao ni influential hawezi kuongea kwenye hivi, kupinga hivi vitendo, inakuwa ni ngumu kupiga hatua. Mtandao unashauri serikali kupitia wizara za sekta kutenga bajeti ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2021 hadi 2024. Mtu anakeketa yuko kule Mara ndani kule, akiona mnamsumbua sana anavuka anaenda kukeketea Kenya. Wakenya naye akiona Kenya anasumbuliwa anavuka anakuja kukeketea Tanzania. Kwa hiyo tukasema haya mambo yanakuwa nini magumu. Kwa hiyo tukawa na huo mpango kazi wa kudhibiti ukeketaji wa kuvuka mipaka. Lakini serikali pia kusimamia kamilifu sheria kuhakikisha watekelezaji wa vitendo vya ukeketaji wanakamatwa na kuwajibisha kwa mjibu wa sheria za nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo mtandao pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa mtoto wa kike na wanawake. Jamii pia inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii Zinazotekeleza mila ya ukeketaji kwa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili. Kama mnavyojua, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanaume na wavulana washiriki. Kwa hiyo tunatamani wanaume mlioko hapa, wanahabari, mtumie lungu lenu kama wanaume kuweza kupaza sauti kupinga vitendo vya ukeketaji.